Karibu kwa makala yetu Taarifani, kipindi kinachokuja kila siku ya Alhamisi, ambapo leo tunazungumzia umuhimu wa uzalishaji wa chakula kwa kutumia mbinu tofauti almaarufu kwa lugha ya Kimombo agroecology. Mbinu hizi hufanya msingi wa kilimo endelevu na zinalenga kuboresha mfumo wa chakula na uendelevu wa jamii. Mwanahabari wetu Ruth Masita ameweza kuzungumza na baadhi ya wakulima wanaotumia mfumo huu na kutuandalia makala yafuatayo.
Endapo ulidhani ni mpaka mtu awe na shamba lake ndipo apate kupanda mimea, basi umenoa. Ninasema hivi kwa sababu napata maono tofauti kutoka kwa kikundi kimoja cha kina mama kinachojiita Vindakala Women Group ambacho kinatumia mbinu mbadala ya upanzi ili kujikimu kimaisha. Wanawake hawa wanatekeleza mradi huo katika eneo la Bakistan hapa Mombasa, ambapo naelekeza miguu yangu bakbandika bakbandua ili nipate kufahamu maarifa walionayo. Nakutana na Bi May Riziki pamoja na mwenzake Irene Kai, na ninaanza kwa kuwauliza walianza lini mradi huu na wanajishughulisha na upanzi wa mimea ipi.
Tulianza hii mradi miaka 4-5 iliyopita. Tulianza kidogo kidogo, tulianza na watu 4 5, na sasa tuko watu 15. Na hiyo grupu yetu ya Vindakala Women Group tunatengeza juice, tuko na kitchen gardening, tunatengeza shanga za kila aina, tunachukua makaratasi ya magazeti, makalenda, tunatengeza shanga, hata mifupa ya papa tulikausha, tukapaka varnish, tukatengeza mishanga mizuri sana tunauza. Hata saa ingine tunapata oda za mabibi harusi. Tushamtengenezea msichana mmoja Narok, alikuwa anataka vitu vya Mombasa, tukamtengenezea hiyo mfupa wa papa ya shingoni, ya paka kichwani, huku mkononi, maguuni, kawauzia.
Bi Riziki ananifahamisha wamepata kufanikiwa kupitia mikononi mwa kina nani.
Tena tukajishikanisha na agriculture. Agriculture nao twashukuru, walituonyesha zaidi kulima kitchen gardening. Twalima kila mtu nje ya nyumba au ndani ya nyumba, mtu ana space, tunapanda mboga, aina mboga, mabenda, mabiringanya, sukuma, mchicha, kila mboga tunapanda, tunauza sisi wenyewe pia tunakula, tunajisaidia. Na twashukuru kwa sababu agriculture walitupa hiyo loan, ni grant loan ya 120,000 ambayo haturudishi. Kuna hata Uwezo Fund pia walitusponsor na 100,000 pia na wao. Kwa hivyo katika grupu yetu twaendelea hiyo na kitchen farming, na pia twapiga majuisi, kila mtu anauza kwake, kwa sababu tulipopewa hizo pesa na agriculture tulinunua freezer, tukanunua kula, tukanunua blender, tukanunua sila ile ya machine. Kwa hivyo tunajisaidia na twashukuru.
Aidha, Bi Irene Kai ananijuza pato lao baada ya kuuza shanga.
Na toka tuanze kuuza hizo shanga, nafikiria tuweza kuwa tumefikisha 100,000, na kwa sababu saa nyingine pia twatengeza za harusi, kuna wengine hawataki hizi za kizungu, kwa hivyo huwa twatengeza baadhi ya hizo, twatia nyuzi ambazo hazikatiki haraka. Kwa hivyo hayo ndio twafanya katika miradi hiyo.
Kilichonishangaza zaidi ni kwamba mimea wanazopanda wanapanda kwenye majokofu, beseni, gunia, viatu na maeneo mengine. Namuuliza Bi Riziki ni kwa nini
Tunatumia hizi manake unajua hapa town hatuna mashamba makubwa. Kwa hivyo tukaonyeshwa na agriculture kutumia hivi, na naona agriculture pia wakatusponsor na kutupa haya magunia ambayo sasa haichukui space kubwa, kwa sababu hapa town huwezi kulima chini. Ukilima kama sisi nyumba hizi, wenzako watapiga kelele, kama nafasi ona kama hii watu wananika nguo, huwezi kulima. Ukilima watu watateta. Kwa hivyo tukaonyeshwa kulima hii kitchen garden ndogo ndogo kwenye mafriji, kwenye hii, kwenye magunia. Tunaona paka hii nimeweka ya cement, tunapandia, tunapanda na vitu vingi, mabeseni, vitu vingi unaweza kupanda nazo.
na wateja wenu sugu ni akina nani?
Toka tuanze kuuza hizi mboga, hata ile kuwa twende mpaka sokoni Kongowea ama Majengo ama Mwembe Tayari, hazifiki huko, manake wateja wamekuwa ni wengi. Hapa jirani tuna mama ambaye ana outside catering place, ambazo hapo yeye ana deal na vikundi tofauti tofauti. Saa nyingine huwa anakaribishwa pengine kwa Ministry of Health, kwaweza kuwa kuna seminars, saa nyingine kwa organizations tofauti tofauti huwa wana seminars zao. Kwa hivyo yeye huwa Hapo wanapika. Kwa hivyo huwa anahitaji mchicha, anahitaji spinach, anahitaji sukuma wiki na majirani pia. In fact hata hizo oda hapa zimekuwa at times huwa inakuwa ni chache mboga.
Mimea hii ilipandwa kwa muda upi licha ya changamoto wanazopitia?
Hizi mboga ndogo ndogo zinachukua miezi 3 tu. Sukuma, spinach, hatupandi vitu vya nino refu manake huku coast weather yake sisi kama ya bara. Sasa huku sana tunapanda vitu vya miezi mitatu mitatu, alafu vinakuwa tayari, tunakula na vingine tunauza. Tunapitia changamoto nyingi kwa sababu saa ingine hizi vitu huwa weather ni mbaya, hatuna maji, saa ingine weather inakuwa si nzuri, hakuna mimea, hakuna kitu, tuna minino. Na siku hizi pia wale watu wanaotembelea watu kuangalia pia nao hawaninino, sio kama zamani. Siku hizi mpaka ufate watu ndio kule ofisi ndio waje.
Biriziki anatoa wito kwa akina mama wale ambao wamekaa nyumbani pamoja na vijana na wanadai kwamba hawana ajira.
Wajiunge vikundi vikundi, manake bila kujiunga vikundi vikundi saa hizi hamsaidiki chochote. Mtu mmoja hawezi kupewa loni, mtu mmoja hawezi kusaidika. Ni watu wajiunge vikundi, waende wakajiandikishe kwa serikali kule, wapate certificate. Kwanza saa hii kampeni yaja, tutakuwa mbele mbele na macertificate na nini, tuweze kusaidika kwa wao watakao kusimama vitu. Tukiambia sisi tuna kikundi, haya waje watupe 20,000, 10,000, si tumpata kitu cha kujisaidia. Wasiketi hivi hivi, dunia sasa si ya kuketi hivi hivi, ni ya kuketi, mtu utafute jambo la kufanya, msaidiane. Tena pia mkiwa pamoja mnazungumza, mnapeana mawaidha, hata kama mna shida hamfikirii.
Kwa njia ya simu nazungumza na Manuel Atamba ambaye ni mtafiti na mtunzi wa sera katika shirika la Route to Food hapa nchini, na ananieleza mfumo huu wa ukulima almaarufu agroecology jinsi ulivyonawiri na una manufaa gani kwa mwananchi.
Unajua, agroecology ni mfumo wa kulima ambao una mbinu nyingi ndani yake. Unapata kwamba wakulima wengi wanalima, wanaangalia mambo ya rutuba bila kuzingatia, kwa mfano kutumia madawa ya kemikali, fertilizer za kemikali. Unapata wakulima wanapambana na madudu kutumia jivu, vitu kama hivyo, ili unatumia zile rasilimali ambazo ziko karibu na wewe kufanya ukulima, unazuia gharama na pia unachunga mazingira yako. Kwa hivyo watu wengi tu wanatumia mbinu hii,
Hata hivyo, ananieleza changamoto zilizopo.
ingawaje kuna pressure inakuja zaidi kutoka katika kampuni ambazo zinauza hizi kemikali, kampuni ambazo zinauza hizi vifaa vya shambani kama mbolea, hata mbegu. Unapata wakulima wengine wanaweka mbegu zao wenyewe, lakini mara nyingi unakuja unapata kwamba kuna watu ambao wanaenda wanaambia wakulima kwamba zile mbegu zao ni mbovu, kwamba wanunue mbegu za dukani. Kwa mimea mingine ni sawa, kwa mimea mingine si sawa. Unapata mimea hata kama mchicha, managu, yale mimea ambayo inapatikana tu hapa, sasa tunaanza kuuzua zile mbegu dukani. Unapata sasa wakulima wanageuzwa, wanakuwa sasa slaves wa ile system. Sasa hiyo ndio kitu ambayo tunazingatia kuangalia kwamba wakulima wanajiamini na mbinu zao, wanajiamini na rasilimali zao, kwamba wanaweza kuzalisha chakula cha kutosha ambacho kinawafaa na ambacho ni sawa na ambacho pia kinachunga na kuhifadhi mazingira.
Pia Atamba ananieleza mikakati walioweka kama shirika katika ukuzaji wa chakula nchini.
Kwanza tunazidi kuhamasisha watu kwamba haki ya chakula ni haki ambayo iko kwenye katiba na wanafaa kuipigania. Hivi sasa pia tunafanya policy analysis, kuchanganua zile sera za serikali, kuangalia kwa nini serikali haiangazii na kutilia maanani vitu kama kitchen gardening ambayo haki, na kupambana na kuangalia zile sera ambazo ziko na kuchallenge na kusema kwamba okay, kuna idea hii, kuna idea hii ambayo inatakana itekelezwe. Inatakana watu wakumbuke kwamba uwe wewe ni mwalimu, uwe wewe ni mtangazaji, uwe wewe ni askari, uwe wewe ni daktari, uko na jukumu bado la kuhusika na kuzalisha chakula. Ikiwa una nafasi kidogo pale ya kuzalisha chakula, tumia mbinu kama hizi za kutengeneza kitchen gardens, kutengeneza mbinu nzuri kwa pale shambani, unaweza kuzalisha chakula ambacho kinaweza kukufaa wewe na majirani wako wanaweza kupata labda kwa kununua kutokea kwako, ili tupambane na hili shida ya njaa.
Ni wazi kwamba kuna haja ya kila mmoja wetu kuhakikisha tunatafuta mbinu za kuzalisha chakula kwa ajili ya kuinufaisha jamii sawa na kukabiliana na baa la njaa linalokumba taifa mara kwa mara. Kwa niaba ya mhariri wetu Joshua Chome, nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako Ruth Masita.